Hapa kazi bwana ipo, na kwa watu wengi watasema na watazungumza, na kila mwananchi atakuwa akitoa povu kwa upande wake, lakini kwa Lissu kuhama kwenye chama Chadema, yeye ni maamuzi yake, na chama Chadema sio kama mama yake mzazi au baba yake mzazi kwamba labda watakaa milele na milele. Hivyo inabidi iweze ifikie muda na ufike wakati ambao inabidi Watanzania wananchi waweze kuelewa, tena haswa kwa wale wanachama wa chama cha Chadema ambapo wana uwezo wa kufikiria kauli ya Lissu vibaya ama kuweza kumuona kwamba labda amekosea na kumuona kwamba labda pengine ameropoka, lakini inabidi tu ifike muda, ifike mahala, acha ukweli uweze kusemwa. Mtu huwezi kumlazimisha akae kwenye chama kwa miaka mpaka itakavyokuwa, yani inafika wakati kwamba yeye akiona ni sahihi na ni muda mwafaka wa yeye kuondoka ama kuhama kwenye chama husika, manake inabidi kuweze kuwa na free, lakini pia kuweze kuwa na uhuru na fair kabisa kwa yeye kama yeye kuweza kuondoka kwenye chama husika. Kama tunavyoona free and fair election ikiwa inakaribia kwa mwaka 2025, basi manake hata kwa upande wa hivi vyama manake inabidi pia viweze kuwa na uhuru vya kuachia baadhi ya viongozi ambao watatamani kuweza kuondoka katika chama husika. Ila kama kawaida, nisimalize sana maneno, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.